Kaka, kaka. Kidogo kidogo. Habari yako?
Salamu.
Kaka, ni kama nakujua.
Unaitwa nani?
Ambrose, mimi naitwa Ambrose.
Oh, mimi naitwa Damex. Nimetoka kufanya kazi Amerika huku, nimerudi, niko mapumziko.
Ah, ni kama nakujua jua.
Eh.
We Damex ni tulisoma na wewe ama nini?
Wewe ulikuwa unaitwa nani, ndugu yangu?
Mimi naitwa Ambrose.
Na I used to talk English more than Swahili. Unaitwa?
Umesema nini?
Mimi naitwa Damex.
Oh, na mimi naitwa Ambrose. Sasa umenifahamu?
Wewe ndio ulikuwa prefect hapo standard 5 nyuma shule ya Bukhwando.
Eh.
Okay, nimekupata sasa. Nimekukumbuka sana mtu wangu. Shida ni nini?
Na magonjwa ni mingi na bambana na hali.
Eh. Ah, oh, oh, yeah. Eh.
Sawa.
Ah, ah. Eh.
Kaka, mimi naomba tu unisaidie tu hata na hela ya dawa, hela tu ya dawa peke yake.
Hela ya dawa.
Nagonjeka sana, maisha ni ngumu.
Usikuwe na wasiwasi.
Mm.
Mimi nimetoka Amerika. Hadi ni mzuri, napata pesa mingi sana.
Mm.
Mwezi mmoja napata milioni 3.
Hey, kaka.
Ila sasa usikuwe na wasiwasi.
Mm. Mm.
Hela potea dawa. Uko na simu? Mm.
Mimi simu sina.
Magoti napikia Mungu peke yake.
Asante.
Haya. Wacha tunakuja kwako, tutaongea mawili matatu.
Mm. Sawa, hakuna shida.
Kijana, hebu simama kidogo. Kuja. Sasa wewe nataka hiyo kitu umeniambia imeniuma. Wewe nataka nijue kwako kidogo, at least tuongee maneno mawili matatu, naweza kusaidia. Napata milioni 3 kila mwezi. Pia haitakuwa shida.
Kwangu tuende kwangu.
Twende kwako wewe.
Na maisha yangu ni magumu.
Ah ah, pesa sio shida, twende wewe, twende kwangu wewe, kwa rafiki yangu sana. Unapiga kelele kwa darasa.
Ultra Beats on the track.
Karibu karibu.
Asante sana sana.
Karibu sana.
Wewe unaishi hapa hivi?
Mm.
Shukuru ndugu yangu.
Mm.
Eh. Unaishi ndio nyumba yako sasa, unaishi hapa hivi?
Karibu karibu. Hapa ndio kwangu.
Nashukuru.
Mm.
Ah. Ila sasa ningependa nikwambie kitu moja, ndugu yangu.
Mm. Sawa.
Kazi unafanya kazi gani ili kuendeleza mapato yako kila siku?
Kaka, unaona kazi sina, wazazi walikufa, hata masomo yangu likatikia kwa njia, sikusoma.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa nataka tupatane, wache nikuandikie address.
Mm. Mm.
Uko na simu?
Hapana, sina simu.
Kwa sababu hakuna simu, wache nikuandikie address yangu.
Mm.
Tutapatana sasa, nitakaa nikuwe mahali fulani. Tulia tulia. Nitakupatia pesa ingine utanunua dawa. Utanunua dawa. Shika pesa ingine utanunua dawa, usikuwe na wasiwasi.
Kaka, umenipea pesa hapo hivyo.
Ah ah, pesa mimi sio shida kwangu.
Rudisha tu, rudisha tu.
Ah ah, weka pesa nimekupatia uzoe. Wacha nikuandikie address yangu. Tutapatana mahali fulani. Tuongee. Eh. Sasa hii ni address yangu. Ukitaka kunipata hiyo ndo utapata, alafu nitakungojea mahali fulani. Ukikuja tutaonana, tutaenda kwangu tutaongea mawili matatu.
Kaka, nashukuru.
Haya.
Nashukuru, nashukuru.
Ah ah ah. Sawa sawa. Mimi natoka kiasi, kuna mahali nataka nifike kidogo, shughuli yangu kidogo. Tutaonana siku nyingine.
Mungu akubariki.
Ah, asante.
Mungu akubariki, Mungu akubariki.
Haya, haya. Baki salama.
Sawa. Hii ni address yako?
Hii ni address yangu.
Kesho nikuje kesho.
Kuja Wednesday ndio nitakuwa hapa, sababu leo ni Monday.
Mm.
Kama ni Wednesday ndio tutaona kila kitu kitakuwa sawa.
Barikiwa.
Haya sawa.
Barikiwa.
Haya. Nunua chakula, dawa, umeze ukue sawa.
Mm. Sawa.
Sasa.
Mamake. Wapi mamake hapa ndani? Ah, mamake.
Nipo mume wangu.
Ah, umeshindaje hapa?
Nimeshinda vema, labda wewe.
Siku mingi.
Yeah.
Sasa asante sana.
Za kazi?
Ah, salama. Salama mke wangu. Unajua nakupenda sana.
Yeah, nakupenda pia.
Nakupenda sana wewe. Hakuna mwanamke mwenye atapata roho yangu kama wewe.
Umechelewa sana, umepitia wapi?
Ndio na rafiki yangu hapa hivi, lakini mengi tutaongea, nipatie maji ya kunywa.
Bella.
Naam.
Ah.